Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa mafunzo zaidi ya video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 728736. Utaweza kujipatia ushauri na pia video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano au wewe uliopo katika ndoa. Leo nimekusogezea sugua kisimi hivi wakati unamwandaa mwanamke akojoe mara nyingi. Kuna hatua au kuna mbinu za kuweza kusugua kisimi cha mwanamke ili mwanamke aweze kukojoa mara nyingi wakati unapokuwa unamwandaa ili uweze kushiriki naye katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna hatua za kuweza kufuata ili mwanamke aweze kumwandaa vizuri kisimi na mwisho wa siku mwanamke aweze kukojoa wakati unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa. Lakini pia kama una tatizo la kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa au unapata unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke, na pia una tatizo la kuwahi kukojoa au misuli kulegea, au moja kwa moja naweza kusema kwamba una upungufu wa nguvu za kiume au una upungufu wa nguvu za kike, basi ni vizuri zaidi kutumia Daima Kileni Tea ambayo itaweza kukusaidia kuweza kupata mambo mbalimbali au kuweza kupata huduma ambayo itaweza kusaidia katika mwili wako kutokana na Daima Kileni Tea, kwa sababu ni lishe ambayo inaweza imesaidia watu wengi ambao wana tatizo hilo. Lakini kama upo Dar, basi utaweza kutumiwa au kuletewa popote pale utapokuwepo utapoagiza mbili. Na pia kwa yule ambao upo nje ya Dar es Salaam, basi utaweza kutumiwa kwa njia ya basi. Leo nimeweza kusogezea sugua kisimi hivi wakati unamwandaa mwanamke ili aweze kukojoa mara nyingi. Kuna hatua au kuna mbinu za kuweza kufuata ili uweze kumwandaa ili uweze kumsugua mwanamke vizuri kisimi na mwisho wa siku mwanamke aweze kufurahia zaidi au aweze kukojoa mara nyingi zaidi. Hatua ya kwanza, anza kwa kuchezea na vidole. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapotumia vidole kuchezea kisimi cha mwanamke, hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo nzuri sana kuweza kutumia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutumia vidole vyako, lakini kumbuka hivyo vidole vyako viwe vina maji maji ili kisimi cha mwanamke kisiweze kupata msuguano aina yoyote yule, kwa sababu ni kinyamanyama kilaini. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia mate au kutumia majimaji katika vidole vyako ili mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ni njia au ni hatua mojawapo ya kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unamwandaa kwa kutumia vidole vyako. Na pia hatua nyingine ya pili, sugua kwa ulimi wako. Kama ni mpenzi wa kunyonya sehemu za asili, basi ni vizuri zaidi kutumia ulimi wako kusugua kisimi. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi na kuweza kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapotumia ulimi wako kusugua kisimi cha mwanamke, mwanamke atapata raha zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine, sugua kwa kichwa cha ulimi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba baada ya kusugua kwa ulimi, basi ni vyema zaidi kutumia kichwa cha uume kusugua kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupagawa zaidi na zaidi. Na pia hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi kwa kutumia kichwa cha uume, kwa jinsi utakapokuwa unasugua kwa kwenye kisimi unakuwa unahakikisha unasugua taratibu. Hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kukojoa mara nyingi zaidi wakati unapokuwa unamwandaa hivi ili mwanamke aweze kukojoa. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kuweza kusugua kisimi kwa ufanisi zaidi. Hali hiyo itafanya mkeo au mpenzi wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu hizi ndio mbinu stahiki ya kuweza kuzitumia ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na wewe mwanaume.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni njia stahiki ya kuweza kuitumia. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Na pia kama ni mara yako kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook. Na pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na upungufu wa nguvu za kike, basi ni vyema zaidi kutumia Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kukusaidia kuondokana na hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Hii Daima Kileleni Tea unatumiwa popote pale ulipo. Kwa Dar es Salaam utaletewa mpaka mlangoni kwako. Asante kwa kusikiliza.